Nishukuru sana kwamba Mwenyezi Mungu ametufanikisha tumeweza kumaliza mashindano haya kwa salama. Mashindano yamekuwa na changamoto kubwa kama ambavyo unaona, mechi kama nne hivi zimeisha kwa mikwaju ya penalti. Hii inaonyesha kwamba ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru mashindano haya yameisha. Kama ambavyo nimeeleza awali, nia ya mashindano haya ilikuwa kwanza kuwapa watoto wa kike nafasi ya kucheza, kupata nafasi ya kucheza na kuonyesha vipaji vyao. Unajua kwenye soka la wanawake hakuna mashindano mengi ambayo yapo. Sasa tukaona kuna haja ya kuja na mashindano kama haya. Lakini pili ni pre-season. Inatoa nafasi ya pre-season kwa timu ambazo zinashiriki kujiandaa. Watu wametoka kusajili waangalie vikosi vyao vikoje, na kama wanahitaji kufanya improvement wafanye improvement kabla ligi haijaanza. Kwa hiyo mashindano haya yameisha vizuri na tunamshukuru Mungu yameisha vizuri, na tunashukuru sana ushiriki wa timu ambazo zimekuja na kuongeza chachu katika msimu wa mwaka huu. Yanga Princess, Baobab, New Generation wameongeza hamasa kubwa, na Bunda tumeona jinsi ambavyo wametoa ushindani mkubwa kwenye mashindano haya. Kama anavyosema mshindano huu ni msimu wa tatu na bado uongozi umeendelea kujitahidi kufanya maandalizi ya mashindano haya. Bado hatujapata sponsor wa uhakika ambaye anaweza akaweka fungu kwa ajili ya kuhakikisha tunapata zawadi, lakini msimu ujao tunataka niahidi kwamba lazima kutakuwa na zawadi maalum ambayo itawekwa kwa bingwa, mshindi wa kwanza na zawadi nyingine mbalimbali. Asante. Asante sana.